Hapa hapa nataka tujue mwana wa maji Tanganyika. Chifu Tanganyika. Mimi nisiseme mganga tu, wewe ni zaidi ya machifu kwenye himaya hii. Lakini kwa sababu niko nje ya boksi, ninahitaji wanaotutazama wayajue haya. Matambiko, tumejua siri ya matambiko. Matambiko, aina ya matambiko tumeijua. Kwenye kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia aina na siri ya matambiko. Matambiko, watu wanatambikwa. Ili utambike unahitaji nini? Na ili utambikiwe unahitaji nini? Tunataka tujue leo kwenye hii episode yetu, manake hii ni episode sasa. Ili utambikiwe upate matokeo unahitaji nini? Chifu Tanganyika.
Asante sana kiongozi wangu.
Muda umekwisha sasa, twende haraka wa Afrika wajue.
Matambiko naomba wanisikilize na wanielewe pia. Matambiko yako aina nyingi sana. Inategemea na uhitaji wa wewe unakwazwa na tambiko aina gani. Kuna tambiko yawezekana babu yako alikuwa pacha, akafa. Nguvu ya pacha inalisi, inaishi. Unaweza kuwa unadaiwa na mambo ya kimapacha. Lazima ukutane na mtaalamu anayeweza kujua aliyepewa kalama za kutambika mambo ya mapacha. Lakini kuna matambiko ya moto. Sisi machifu tunaita lia ng'ombe. Kwa makabila yote duniani kuna kitu lia ng'ombe.
Lia ng'ombe.
Kwa wenzetu tunataka kuwafafanulia kwa wale wafugaji. Ukimwona ng'ombe kafungwa kengele, ile ni mila, watu wanalisi kufunga kengele lakini hawajui maana yake. Maana yake yule ni ng'ombe muongozaji, anaitwa mchungaji kwa maana anaitwa lia ng'ombe. Ile kengele ina maana. Lakini vile vile kuna matambiko ya makashindi, kwa maana mtu aliyezaliwa akatanguliza miguu, naye ana matambiko yake. Lakini nani kiongozi wa kujua haya matambiko na kukufanyia matambiko? Si mtu mwingine bali ni chifu, sababu ndio anayejua matambiko.
Wanakusikiliza
Lakini vile vile kuna matambiko ya mtu mwindaji aliyekuwa mababu zamani walikuwa wawindaji. Wawindaji maana yake hao wanyama nao wamepewa karama na Mwenyezi Mungu, wamepewa uwezo kama vile tembo, kongoni, unaona ni wanyama ambao wana nguvu, faru, unaona.
kama tembo.
Ndio maana hata kuna makabila baadhi hawatumii hawa wanyama aina mbalimbali, kwa sababu tayari katika karama walizopewa na nguvu walipewa maagano kwamba wasifanye vile vitu. Matambiko kama nilivyotangulia kusema, kuna matambiko ya wawindaji. Kwa lugha ya kwetu tunasema mikoba ya uwindaji. Wana taratibu zao za utambikaji. Wanatambika wapi? Wanaweza kuwa wanatambika kwenye miti mikubwa kwa kuamini yupo pepo ambaye sisi tunajua anaitwa Muyege, ambaye ndio anasimamia kuwalinda wanyama wote msituni. Yeye ni jukumu alilopewa na Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia, kwamba yeye kazi yake ni kuwalinda wanyama. Kwa lazima awe na maagano na yule pepo ambaye yeye anasimamia wanyama. Lakini vile vile kuna matambiko ya mizimu. Matambiko ya mizimu, narudi pale pale, naendeleza taarifa za juzi kwamba mizimu ni binadamu waliokuwepo wakafa. Unamtambika yule babu yako na bibi yako, lakini ndani yake alikuwa na tabia hai ambayo aliishi nayo. Yawezekana ilikuwa kishetani. Huwezi kutambika moja kwa moja na mtambika bibi yangu wakati alikuwa ni mchawi. Lazima ukutane na chifu anayejua mila na desturi, atoe nguvu halisi aliyoitafuta, alafu atumie energy aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Tambiko litakuwa lenye majibu bila mikwamo. Usichanganye vitu viwili. Lakini kuna matambiko ya pepo wanaoishi kwenye milima na mawe, kwenye maji. Wana matambiko yao halisi, lakini matambiko yana vyeo. Huwezi kutoka tu wewe ukatoka nyumbani kwako na mkeo umevaa kanzu unaenda kwenye jiwe kwenda kutambika. Kuna taratibu za kuzaliwa, maana yake upewe cheo cha kuweza kufika kuweza kuonana na ule ufalme unakusikia. Sio kwamba kila mtu anaweza kwenda kutambika kasikilizwa na ile mizimu pale. Hapana. Kuna watu Mungu amewapa majukumu ya kwenda kuwasiliana ili waweze kuleta kwa watu wengine.
Ndio.
Kwa navyo ni madaraja na kwenda hivyo. Kwa kuna matambiko madogo madogo kama matambiko ya kuku, kuna matambiko ya njiwa, kuna matambiko vitu kama hivyo.
Sasa
Lakini kuna matambiko ya mbuzi, kuna matambiko ya kondoo. Sio kwamba kila mtu basi umeambia tu kachukue kondoo. Hivi vitu vina grade, vina madaraja na vina nguvu hata wanyama. Tambiko la mbuzi
kwa mfano hapo hapo, mtu anayeambiwa akatambike kwenye tambiko la wanyama kama ng'ombe anafanana na mtu anayekwenda kutambika kwenye mnyama anaitwa mbuzi, au mtu anayetambika kwenye tambiko la njiwa anafanana na anayetambika kwenye tambiko la kuku?
hawafanani.
Hebu tupatie maana sasa halisi, Chifu Tanganyika.
Asante sana. Mtu anayetambika mbuzi au kondoo ni daraja, yani ni ngazi au ni cheo. Anayetambika njiwa au kuku Naye ni cheo. Hawezi kutambika ng'ombe. Kwa hivi ni vyeo. Kwa hiyo mtu hawezi kusema mimi naenda kutambika kwenye jiwe napeleka njiwa. Haiwezekani.
Sasa tupe maana matambiko yana grade ya namna gani? Wanaotambika kwa ukubwa wanapata nini? Wanaotambika kwa udogo wanapata nini?
Mtu anayefanya tambiko dogo, maana yake unaona unachokiomba ni kidogo. Lakini unapotambika kikubwa, ndivyo unapata kikubwa. Wewe unataka unatafuta ndagu, unakuja kwa chifu unataka ndagu, unakuja na kuku. Unapewaje mali wakati huna mali? Unatakiwa utoe kikubwa ili upate kikubwa. Lakini vile unataka majibu. Majibu unatambika wapi? Mtu anasema nataka kutambika, babu yangu ilikuwa kalienda karudi, unaenda kumtambikia bafuni. Hilo tambiko. Hiyo sio tambiko.
Hapa hapa Chifu Tanganyika tunataka tuangalie sasa nguvu ya matambiko yanafanyaje kazi. Je, matambiko yanaweza kuleta matokeo ya wale wanayoyaomba? Wanaomba ama Mwafrika anataka kurudi kwenye matambiko, anataka kutambika ili mali zake, biashara zake, watoto wake, sawa sawa, familia yake irudi, mafanikio ayapate, familia yake iwe salama, awe na ulinzi wa familia. Mwafrika anataka, sio kila mtu anataka kutambika awe na mafanikio tu ya pesa. Wengine wanataka kutambika ili ulinzi wa familia zao, si ndio bwana Chifu Miungu?
Ni kweli kiongozi.
Watu wanataka kuona nataka kutengeneza protection, ulinzi wa familia. Watoto hawa mimi kila nikizaa wanakufa. Biashara hii kila nikifanya inafilisika. Kila nikipanda cheo ninashuka. Kila nikitafuta kazi sipati. Nimesoma lakini sipati matokeo. Wengine wanawaza mimi kila nikipata mimba inatoka. Mimi ni mtu wa maisha magumu. Mimi hata kama nina maisha mazuri, nina mali, nina pesa. Sawa sawa. Kuna watu wana mali, wana pesa, lakini hawana ulinzi. Kuna watu wana pesa lakini leo wanashinda hospitali. Unalielewa hilo? Chifu Tanganyika, unaelewa hilo?
Nalielewa.
Matajiri wengi sasa hivi wanaishi hospitali. Familia zao leo zimekuwa za kuumwa sukari, presha, matatizo mengine. Wengine wanafikiri labda kwa sababu matatizo haya yamejitokeza tu. Kumbe ni kwa sababu hawana ulinzi. Wamezipuuza mila, wanaadhibiwa. Sasa na wengine ni matajiri wakubwa sana. Na niliwahi kuwaambia utajiri sio fedha, utajiri ni afya. Utajiri wa mtu duniani sio fedha, sio magari, ni afya.
Ni afya.
Sasa leo hii mtu anaugua figo, sukari, Leo hii mtu anaugua kansa. Leo hii mtu anaugua tezi dume. Leo hii mtu anaugua matatizo ya moyo. Huyu hana protection. Watu wa namna hii tunataka kujua. Tukirudi sasa kwa kanuni na sheria za Kiafrika tunawasaidia nini kwenye matambiko? Karibu sana.
Asante, asante sana kiongozi. Nimefurahi umefika mahali ambapo ni penyewe.
Naam.
Kwanza niseme wazi kwamba magonjwa yanayotawala kwenye maisha ya mwanadamu ni laana. Kwa nini nasema laana? Wewe uwe umesoma, uwe tajiri, mtaji wako ni afya. Na anayetoa afya ambao wana majukumu na wajibu wa kukulinda uwe salama ni matambiko. Kwa maana mizimu, mababu, mabibi, mashangazi, mapacha, mali ya ng'ombe, wao wana wivu wewe usipatwe na kitu chochote.
Sawa sawa.
Unapoacha matambiko, hata uwe na cheo kikubwa, utakuwa na cheo jina, lakini maisha yako ni ya mateso.
Maradhi.
Maana yake utakuwa na maradhi. Lakini unapofanya matambiko ndio kinga. Nitakwenda moja kwa moja, neno kinga maana yake nini?
Sawa, twende.
Kwa sababu kinga ya kwanza ni matambiko. Watambue waliokusababisha wewe uwepo hapa, kwa sababu kumbuka, wewe kuwepo ulikuwepo. Yawezekana wewe ni babu uliyekuwepo miaka 2000 kabla huko, umerudi kwa awamu ya pili tena katika hii dunia ukaishi. Sasa aliyekuleta wakati humsikii na humjali, anakusaidiaje kukupa usalama wakati yeye alikula maagano na wewe? Nenda ukafanya yaliyo yangu, ukamsahau aliyekusababisha uwepo. Ndio neno matambiko. Kwa lazima uambulie maradhi na mateso. Wapo watu wanamiliki utajiri lakini wanaishi kama wako jehanamu.
Mabilionea
Mabilionea. Unakuta mtu ni tajiri, ni kiongozi mkubwa, lakini anajikojolea ndani.
wana
Ni mateso haya. Lakini atakunywa dawa za hospitali lakini bado haponi. Ukienda kwenye tambiko, siku hiyo unapomfanyia tambiko anaacha kujikojolea.
Kwa sababu matambiko ndio yanayoleta furaha, matambiko ndio yanayoleta maradhi.
Maana yake pale pale tunamalizia.
Unapo
Matambiko yanaweza kutengeneza protection, yanaweza kutengeneza ulinzi. Mawazee, mababu wanaweza kutengeneza ulinzi
mkubwa zaidi.
Basi Pan-Africanism, podcast ya Pan-Africanism. Mimi naitwa Matuta Alkebulan. Leo nilikuwa na Kubrusa na Numrusa, wachawi na waganga. Leo umejifunza mambo mengi zaidi. Nasema hatuwezi kumalizia haya kwa sababu wanasema utamu wa ngoma ingia mwenyewe, na hii ni podcast ya Pan-Africanism kupitia kauli mbiu ya fikra huru na ukuu wa mtu mweusi. Ukuu wa mtu mweusi utaleta vipindi vingi vitamu vyenye maelezo makubwa yanayohusiana na matambiko, sheria za ulimwengu, kodi, ritual, chants, numeral. Italeta miungu waliopotea kwenye hii dunia walikuwa wanaitwa kina nani? Mimi ni Matuta Alkebulan Matuta, kiongozi wa mila, tamaduni na ukuu wa mtu mweusi. Nimesimama hapa kukuletea haya ili ujifunze. Kwanza utajifunza kuzijua mila, tamaduni na sheria na ustaarabu wa mtu mweusi. Leo upande wangu wa kulia nilikuwa na
Chifu Miungu, mwana wa miungu.
leo upande wangu wa kushoto nilikuwa na
Chief Tanganyika, chifu wa uponyaji wa moto, maji na milima.
Endelea kutufuatilia kupitia podcast yetu ya moto, Fikra Huru, Pan-Africanism, ukuu wa mtu mweusi. Tunasema hotep amela.
Amina.
Tunasema mwangaza
Uangaze.
Uangaze.
mwangaze.